Nakuja msalabani, surubisha dhambi yangu, nafsi yangu ifanane nawe. Unipe kujua nini unafanya, unafanya.
Naam, atamfanya mwanamke awe na nguvu ya kuumba jambo jipya kwa mwanaume.
Kamwe utanena neno, kamwe utafanya jambo pasipo
Mwanamke wa sasa ataupindua ulimwengu kwa kuileta haki na kuondoa uozo ndani ya jamii. Nami kwa kinywa cha kinabii ninabariki kwa mkono wangu wa kuume
nchi yangu, familia na huduma yangu.
unaofanya kazi sasa hivi ulimwengu wa roho. Nimemshika huyu mtoto na waunganisha wote ulimwengu wa roho. Ninawabariki kwa nguvu ya mapinduzi. Yakawepo mapinduzi darasani, yakawepo mapinduzi kwenye jamii, yakawepo mapinduzi kwenye ndoa, yakawepo mapinduzi kwenye uchumi. Na Mungu akakumbuke maeneo hayo manne, ukumbuke unyonge wa mwanamke tangu watoto wadogo mpaka watu wazima. Neema ya namba 7. Mwanamke ndio anamkamilisha mwanaume. Utimilifu wa mwanaume umo ndani ya mwanamke. Pokea neema mwanamke ya kumkamilisha mwanaume ndani ya jamii, kwa njia ya elimu, kwa njia ya uchumi mkubwa, kwa njia ya huduma kubwa, kwa njia ya kufaulu vizuri, kwa njia ya maadili mazuri, ukawakamilisha wanaume wasiingie jela kwa ajili yako, wasiingie kwenye matatizo ya kuuawa. Wanaoiba ili watembee na wanawake hawataiba tena. Wewe ukawe chachu na donge njema, ukawe udongo mzuri uliopandwa katikati ya jamii. Mbegu za mafanikio ya jamii zitakapoanguka zikaukute udongo wako mzuri kama mwanamke, kwa jina la Yesu. Ukawafadhili wanawake walio wajane na ukawafadhili watoto walio yatima. Ukawafadhili watumishi wa Mungu, ukawe kingdom financier. Pokea baraka ya Luka 8 mstari wa 2 ya kwamba walimtunza na kumtumikia Yesu kwa njia ya mali zao. Kila mwanamke aliye na neema ya kumtumikia Yesu kwa mali, ninaamuru leo kukawe na ukamilifu. Malaika akamilishe chochote ambacho hakikamiliki. Kama ni mpango upo kichwani ila hujakamilika, kwanza ukaanze. Malaika akaulete katika reality. Malaika akaulete katika uhalisia. Daudi anasema waifanye kamilifu njia yangu. Kwa jina la Yesu Kristo ninazindua akili za watoto wa kike kwa jina la Yesu. Maonezi yote na maagano yote juu ya watoto wa kike kwa jina la Yesu Kristo. Mahali uliponiita nitumike kwa mara ya kwanza, nimesimama nao hapa Irejee Mwanzo, watoto hawa kwenye madhabahu hii dakika hii. Naomba katika ghadhabu kumbuka rehema. Laana za wazazi aidha waliwapata kwa njia iliyo sahihi au isiyo sahihi, lakini ninachojua watoto ni sahihi mbele zako. Ninatumia fursa hii kuondoa laana kwa njia ya damu. Naizungumzia damu ikatimize shauri lako. Damu ya Yesu ingie ikaanze kunena mema kinyume na madhabahu za kuachika kwa wazazi, za maneno ya kukataliwa, maneno ya mabishano, laana na kila kitu kilichokuwa kimenenwa tofauti na wao, tofauti na kesho yao, tofauti na hatima yao. Ninaita nguvu za Mungu ulimwengu roho zilizo ndani ya damu ya Yesu ili kuharibu kila madhabahu inaweza kukataa akili zao kufanya sawasawa, kukataa nyota zao kuzuka sawasawa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Laana toka, usiwepo kwenye.
Kesho yao. Ninawabariki Bwana kwa mamlaka ulionipa, maana ulisema nitakayembariki utambariki. Nimewabariki na kuwatoa kwenye laana, laana za familia, laana za ukoo, laana za jamii, laana za uganga na uchawi waliofanyiwa uganga na uchawi. Kwa jina la Yesu Kristo, ulimwengu wa leo kukawe na tetemeko lililowatokea Paulo na Sila gerezani. Kila mikataba ya laana, kila makufuri, kila masmaki ya laana, kila kifungo cha laana, kila mageti ya laana yakawatea, wakawe huru kutoka kuelekea destiny zao. Tunaifungulia kusudi la Mungu kwa njia ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikanene kwa jina la Yesu Kristo, ikanene, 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 ikanene juu ya kila mtoto aliyepo mahali hapa, ikanene kuanzia leo kwenye madarasa yao, ikanene kwa ajili ya afya zao, ikanene kwa ajili ya uhai wao, ikanene kwa ajili ya madhabahu zote zitakazotengenezwa hata baadaye ili kuwafuatilia, ikanene Bwana. Na hii damu ya agano inayoondoa matambiko, inayoondoa mauzauza yote ya maisha, inayoondoa giza juu ya nyota zao, na kila mtu anayetumia nyota ya mtoto yeyote aliyepo mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, mwachie kwa jina la Yesu Kristo, mwachie, achia nyota yake irudi na mng'ao wake uje. Baba, ninamwondoa kwenye laana ili aanze kuangaza, kuangaza kielimu, kuangaza kiufasaha, kuangaza ki-IQ, kuangaza kimaadili, kuangaza kiroho. Wakashikwe na nguvu za Mungu kadri wanavyokuwa, wakalindwe na malaika, watoke kwenye mabaya. Maneno waliokuwa wamenenea yaliyowastopisha malaika kufanya kazi juu yao yafutwe kwa damu ya Yesu. Yasiwepo, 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 yasiwepo. Kwa damu ya Yesu nimewashinda mashetani yote mliokuwa mmekamata hatima za watoto wao. Asante Yesu. Amen. Mungu awabariki. Usiwatafute wanasaikolojia kwamba mimi ni mwongeaji eti mimi sijui nani nani, yale makundi ya saikolojia. Manielewa ninachosema? Sema amina. Achana na wanasaikolojia, hauwezi kusaidia. Maneno ni manipulation ya spirits. Maneno ni namna ya uvuvio wa mapepo. Mara nyingi huongei wewe, kwa sababu mara nyingi huwazi wewe. Hata wakati Petro anaongea alijua ni yeye, Yesu akamwambia rudi nyuma yangu Shetani. Kwa nini? Alichokuwa anakiongea kilitokana na mawazo ambayo yeye hakujua ni shetani. Lakini angemwombea Yesu kwa Mungu kwamba Mungu, naomba Yesu asife, baadaye kumwambia Yesu hautakufa, Mungu angemfunulia kwa nini Yesu anakufa. Unajifunza kitu kizuri leo, sema amina. Mzunguko wa damu ya mtu ndio unaleta uhai, lakini mzunguko wa maneno ya mtu ndio unamharibia. Kwa kuwa anasema ndani ya moyo hutoka uasherati, wivu, ufisadi, kijicho. Vinatokaje ndani ya moyo wa mtu? Vinatokaje huo uasherati? Unatokaje? Unatoka kwa neno. Wivu unatokaje? Unatoka kwa neno. Nguvu za Mungu zinapita kwa mtu kuvuruga. Anasema tukiangusha ngome za mawazo na kuteka kila fikra ipate kumtii Kristo Yesu. Kwa fikra inapomtii Kristo Yesu inalitii neno la Kristo. Maana yake unaanza kuongea sawasawa na neno. Hata watu wakisema huyu hawezi kuongoza kwaya, hauna haja ya kuwaongea, utasema sawasawa na neno la Mungu na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hutababaika na maneno yao, kwa sababu unajua neno la Mungu ni msingi katika udhaifu wako, kwamba neema ya Mungu yatimilika katika udhaifu. Huyu hajui kuishi na watu. Umenielewa ninachosema? Wakisema wewe hujui kuishi na watu, huna haja ya kuwaongea. Yaani mimi wanasema hivyo, nimewasaidia wengi. Biblia inasemaje? Inasema usihesabu mema unayoyatenda, bali tenda mema, tena usichoke kutenda mema, utavuna kwa wakati wake. Kwa unakuwa na neno linalokupa msingi. Hata waniseme vibaya kiasi gani, mimi nitafanya mema, wao waendelee kufanya mabaya. Kwa unaiponya nyumba yako na mabaya. Kwa neno la Mungu linapokuwa msingi, Wa maneno yako umepona jinsi ya unavyofikiria. Na ukipona jinsi unavyofikiria, utaongea kikamilifu. Utakuwa kwenye neema ya namba 7. Sema amina. Sema power. Sema maneno yaliyoharibu mfumo wa kufikiri kwako. Toka kwa jina la Yesu. Mfumo wako wa ibada umebadilika kabisa. Umenielewa nilichosema? Mwambie mwenzako, jirani, umekuja na neno lipi linalozuia neno la Bwana lisiingie kwako? Eti nimesikia mchumba wa fulani amemnunulia zawadi mchumba wangu. Mimi nasubiria tu ni eti amevaa leo. Kwa unamwangalia mchumba wako kila alichovaa. Biblia uiangalie, nabii umwangalie, neno uliangalie. Unachoangalia ni neno uliloambiwa. Mwambie mwenzako maneno yanaathiri jinsi ya kupokea kwako. Ni wangapi wamekuja mara nyingi badani wamerudi hivi hivi kwa sababu ya maneno? Sema amina. Sema haleluya. Ndio maana anasema kwa kila neno watu watatoa hukumu mbele za nani? Za Mungu. Ukisoma ile Yakobo 3 anafananisha neno kama nini? Lijamu. Lijamu ni ile inayogeuza farasi. Au pia anafananisha neno kama nanga. Nanga unaona ile inayogeuza meli ni kachuma kadogo sana, lakini nanga ikigeuka meli inageuka, ikienda huku inakwenda huku. Ndivyo kinywa kimefananishwa, kinaweza kugeuza kanisa lote, baada ya kuingia kwenye laana likaingia kwenye baraka kwa sababu ya maneno. Familia yote ikaingia kwenye migogoro baada ya kuingia kwenye amani. Maneno. Ndio maana hata Mungu mkuu tuliye naye duniani anaitwa Yesu, ambaye ni neno la Mungu. Sasa ukidharau maneno, maneno yanaweza yakazaa hata ugomvi. Maneno yanatumiwa na wachawi hata usiku kushika hatima yako. Can you imagine mchawi anasema nitaona tu kama atakaa salama. Unaanza kunuka sehemu za siri, unaanza kunuka puani, unaanza kunuka mdomoni kama kuna kinyesi tu, kwa sababu mchawi ametamka neno. Waulize wachawi wanachojivunia nini? Ni maneno. Wanarukaga oh, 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 oh. Halafu mkubwa anasema tulia, wanatulia. Ehe, wewe unasema nini? Wanachokisema kinachukuliwa na roho, kinaanza kufanya kazi. Hakuna anayekamilisha kukuroga pasipo neno. Lazima jini apewe neno. Hapewi tu damu, kunywa damu. Hawezi tu kunywa damu akaja kuua mtu au kumfanya mtu mlemavu. Lazima apewe maneno, hata kama amepewa kafara ya damu. Lakini wewe unafunua kinywa kwa ajili ya mabaya. Naona huyu mama sasa anahudumiwa kwa namna ya tofauti. Maneno, maneno, maneno ni mabaya. Ukifunua maneno umefungua mlango. Andika. Kumbe Mungu aliposema katika Zaburi, funua kinywa chako, maana yake fungua mlango niweke baraka, fungua mlango niweke ufadhili wangu. Kuna maneno anaweka yanakuwa na moto, ili ukiongea neno sahihi mtaani ukasema mimi ni Pasco lazima nioe, unaoa.
Amen.
Ukisema mimi ni Sara lazima niwe mtumishi wa Bwana, filamu hazitanishinda wala usista du hautanishinda kabisa.
Amen. Amen.
Unashangaa zile vitu vinavyokuzuia vinakatika, vinateketea. Kwa nini anasema katika Yeremia 5:14, nimeweka maneno yangu kuwa moto ndani ya kinywa chako, ili watu hawa, ili mazingira haya yawe kuni, nawe utatamka na moto utawaka na kuteketeza.
Amen.
Biblia inasema watawaka pamoja. Ifike wakati unawaka pamoja na neno la Mungu, sio na neno la jirani, sio na neno la mbea.
Amen.
Acha bwana. Ukiona rafiki yako ni mwongeaji, alama ni mchungaji, mwache. Mwambie mchungaji uishie hapo hapo. Unaoninyima baraka kwa sababu ya maneno. Washa moto, washa moto, washa moto.
Washa moto tena tena tena, amini unachoomba. Twende twende twende. Vizuri, endelea. Maneno yaliyomeza amani yako, yaliyomeza imani yako, maneno yaliyomeza imani yako, maneno yaliyokaa machoka ulimwengu wa roho, maneno yaliyokaa machoka yakutapike, yakutapike. Uanze upya, uanze upya, uanze upya, uanze upya. Washa moto, washa moto, washa moto. Jesus. Washa moto. Teketeza kila maneno yanayoharibu mtazamo mzuri utakao kusaidia pokea. Washa moto, washa moto, washa moto. Kila maneno yaliyoharibu mtazamo wako, yaliyoharibu msimamo wako, yanayotaka kufukuza mbali na huduma, yanayotaka kuharibu maneno mabaya, teketeza kwa jina la Yesu. Kataa, kataa. Hautaenda sawasawa na maneno ya watu, hautafanya sawasawa na maneno ya watu, utafanya sawasawa na neno la Bwana. Teketeza, teketeza. Yesu, moto, moto, moto. Amini unachokifanya, amini unachokifanya, amini unachokifanya. Kwa jina la Yesu, moto wake Mungu aweke moto kwenye kinywa chako. Tamka, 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 tamka. Yesu, teketeza nguvu ya wachawi, haribu, kuharibu baraka zako ndani ya kanisa. Maneno, maneno. Kwa jina la Yesu Kristo, washa moto mkali zaidi, washa moto mkali zaidi, washa moto mkali zaidi, moto wa Mtakatifu, moto, moto, malaika, malaika upaa wakaribu ngome ya mawazo, ngome ya wachawi inayotumia maneno kuiba baraka zako, kuiba baraka zako. Maneno mabaya wachawi wanayotumia kuharibu msingi wa ndoa, msingi wa uchumi wako, msingi wa vipawa, msingi wa huduma. Resete, walioiba nafasi yako, walioiba nafasi yako kwa njia ya maneno. Upo kanisani ila haupo, upo kanisani ila haupo, waliokufukuza kwa njia ya maneno ulimwengu wa roho. Fire, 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 fire. Washa moto, washa moto. Tunatuma malaika, tunatuma malaika, tunatuma malaika. Ulimwengu huo, ulimwengu huo, ulimwengu huo, ulimwengu huo. Hao rabasaka wanaotaka kuangusha kwa sababu ya maneno, rika pa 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 pa, umamama na papa, ulimika papa, alipika papa, limamama papa, alina alipika papa. Unaotumia maneno, unaotumia maneno. Yesu, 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 teketeza, tumia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, ifungue njia zilizofungwa kwa sababu ya maneno, kila njia zilizofungwa, hiyo makasini, waliosema hawatakulipa, iliyopita maneno yale waliosema utafukuza, waliosema utafukuza, waliosema mabaya yatapata, mabaya yatapata, kwa neno lako wanafanya vita, wanafanya vita, wanafanya vita. Kumbuka kuna mshindi ile adui wakama kondoo, ipo damu inawasaidia malaika kwenda. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo. Wapatata maneno ya wachawi, wachawi wanaozunguka kijiji, waliotamka maneno mabaya juu ya watu wanaosalia, maneno ya kimaliki, watu maneno, maneno, maneno imejia Mungu wa kike anayeshika Baba kwa jina la Yesu Kristo, aliyetamka maneno mabaya juu ya wanadamu, twende, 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 ulimwengu. Oh, more power, more power, more power. Yes, pokea neema nguvu zaidi. Lazima ngome zianguke, zile ngome za Yeriko kwenye maisha yako zilizoletwa na maneno, ngome za Yeriko, ngome za Yeriko, ngome za kichawi, ngome za kichawi, ngome za kichawi, kwa jina la Yesu. Kwa jina
Asante God. Ukisema nafungua kitu kinabadilika. Nasema kinabadilika. Nasema kinabadilika, kinabadilika, kinabadilika. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila pando la adui, kila pando la mwovu, ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oka. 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 Kwa jina la Yesu.
Achia mema badala ya mabaya, kwa kuwa mabaya yanakuja kwenu. Akasema geukeni kwa ajili ya maneno yako. Kwa unapogeuka kwa ajili ya neno la Mungu, sio la baba, sio la mjomba, sio la rafiki, Ila matendo yako yanaingia kazini kwa sababu unataka kuact, unataka kulitendea kazi neno la Mungu. Unapolitendea kazi neno la Mungu kwa njia ya maombi, ndio njia bora ya kumshinda adui. Sema amina. Daudi aliongea maneno makali, anasema Mungu teta nao wanaoteta nao, ushindane nao wanaoshindana nao. Hakuwa anawaambia watu, alikuwa anamwambia Mungu. Na kama aliwaambia watu, aliwaambia kwa njia ya maombi. Mtu anayesikiliza tamthilia na vitu vya ovyo atawezaje kujua Mika iko baada ya kitabu kipi? Atawezaje kujua baada ya Yakobo kinafuata kitabu gani? Unakuta Biblia inakuwa mbali, Ukristo wake unakuwa haumpendezi Mungu, hata unakuwa ukitokea papo haendi mbinguni. Anakuwepo miaka mingi kanisani, lakini hakui kiroho, kwa sababu msimamo wake ni maneno ya jamii. Yeye akipata maneno ya watu ndio yanamlisha, lakini Mungu akusema mtu hataishi kwa maneno ya mtu, hataishi kwa mkate ila kwa maneno. Hakusema maneno sasa ya mtaani, hakusema maneno ya wazazi. Yote hata wazazi na hekima zao yanaweza yakawa na kasoro, ni Mungu tu hana kasoro. Jifunze kulipa neno la Mungu nafasi. Mnaelewa ninachosema? Jifunze kulipa neno la Mungu nafasi. Mwambie mwenzako, Biblia ilisomwa jana. Umeona amenuna. Anasema tunaenda wapi? Tunaenda kuchunguza. Ulisoma Biblia? Utakuwa lini kiroho usipojua neno ndio unalohitaji? Kwa nini? Kwa sababu mtazamo wako umevunjwa na maneno Mungu aliyonipa. Nimekupa neno umelikubali, lakini kulikuwa na mtazamo ulikuwa nao. Wakati mwingine unaweza ukaambiwa huyu binti ni mbaya sana, hata ukakaa naye kwenye ibada unashindwa kupokea kwa sababu yuko karibu. Ukaambiwa huyu binti ni mchawi sana, ukakaa naye kwenye ibada hata unashindwa kupokea. Kumbe ubaya wake na uchawi wake haukuhusu wewe, wala hawezi, aidha ni mchawi au sio, hawezi akazuia chochote ambacho Mungu amekujalia. Sio yeye aliyekuita na uchawi wake, ni Mungu aliyekuita. Yaani wachawi wanaokuloga hata kanisani hawawezi kuloga wakakushinda kama una msingi wa neno la Mungu. Mnaelewa ninachosema? Wanaokusema vibaya kanisani hawezi wakazuia baraka yoyote ile, as long huna time na maneno yao. Lakini ukiyaweka maneno yao ambayo sasa twende kanisani, moyo wangu ni mzito sana, wamenisema mimi, wamenisema mbali kama niko uchi. Nani amekwambia umevua nguo? Ni Mungu tu anayejua kuuliza, mbona uko uchi? Mwingine akikuuliza hivyo mkatalie. Hata kuvua mtu utukufu wako kwa njia ya maneno, hata aseme vipi, kwa kuwa maneno ya mtu yanapita, neno la Bwana ndio lasimama. Ukisoma katika Biblia inaonyesha mpaka huu ulimwengu utakusanywa. Huu ulimwengu watu wanajenga usiku na mchana, utakusanywa kama karatasi na Mungu na mkono wa Mungu. Sijui Mungu yukoje, lakini sio tu Japani, sio tu Amerika, dunia yote itakusanya pa, itafinyangwa, itawekwa kwenye moto, lakini neno lake halitapita. Anasema hivi, mbingu na nchi zitafanyaje? Zitapita, ila neno langu halitapita. Kwa maneno ya watu yanakuja na kuondoka. Lishike neno la Mungu lisiloondoka kwenye maisha yako. Wakisema ni mbaya, ubaya utaondoka tu, watakuja kuona wema. Wakisema ueleweki, kutoeleweka kutaondoka tu, watakuja kuona mwelekeo wako. Kwa usishikwe na maneno ya muda, ya msimu, ya watu yanayokupotezea mwelekeo. Kumbuka Yesu ni njia na neno lake litakuonyesha njia. Kila wakati unayo njia ya kupita kama umeweka imani zaidi kwenye neno kuliko maneno yako. Mtu mmoja alikuja anaambiwa una miezi 6 ya nini? Ya kufa. Akaja nabii tukiwa Mbeya, na nimeambiwa ninakufa. Wewe niombee tu maombi ya mwisho, kama kuna dhambi zichunguze, wewe ni nabii, ni screen. Umeamini maneno ya mganga? Sasa unafikiri nitaponyaje? Mwambie wewe. Mwambie kwanza utafute sadaka ya kumshukuru Mungu. Akatoa 20,000. Mwambie sawa, subiria ibada. Tumehudumu. Baadaye nikashangaa wanaambia yule aliyekuwa amelala anatembea. Walikuwa wanasema anakufa. Eti sukari yake imefika sijui hatua nani. Sasa hivi mpaka leo anaishi, hajafa. Anaishi. Lakini nilimwambia hivi, Utakapokuwa na hudumu, liangalie neno linalolisema. Usiangalie maneno aliyosema madaktari. Nao wamesema kwa uwezo wao, lakini Mungu atasema kwa uwezo wake kwa habari yako. Kwa alipolishika neno la Mungu akaliacha la madaktari, anaishi. Kwa kuwa yu hai na utakuwa hai na wewe. Kwa kuwa amesema anayelishika neno lake atakuwa hai. Unaamini? Wewe unacho kibali. Umeelewa ninachosema? Mwambie mwenzako mimi nao mwelekeo. Sijaja hapa kwa bahati mbaya. Mungu ameniweka, na aliponiweka ameamuru niokolewe, na aliyeniita yeye ni mwaminifu. Kwenye haya yanayonipata amesema atafanya. Amesema atafanya. Kwa kuna watu wanasema, hey binti, umeanza kuzulia lini? Nimeongelea sana maneno. Lakini Bwana kuna kitu nataka kirekebike kwako. Na ufike hatua ambayo maneno ya watu hayakutikisi. Maneno wanayosema. Aliongea ndugu mmoja akasema, Njeni hata akasema Deo hata mwambie maneno gani hamwezi mkamgeuza. Maneno anayosema. Wakamuuliza kwa nini? Ah, yule anaamini maneno ya Mungu, yani amepotoka. Maneno ya Mungu anaamini utafikiri ndio jamii. Sasa jamii yangu ni ya mbinguni. Wenyeji wangu huko mbinguni. Na ndio Biblia yangu inavyosema, ni muamini Mungu kuliko watu. Hata Yesu aliukausha mti kwa ajili ya watu wamwamini Mungu kuliko watu. Hata kuna miujiza mingine tunaifanya ili wewe umwamini Mungu kuliko watu. Mnanielewa watakatifu? Kabisa. Maneno yamekuharibu kiasi gani leo? Unaweza ukakaa chini na Roho wa Mungu atakuonyesha na atakwambia badilika. Kwa kuwa aliyekuita ana uwezo. Ukimpokea atakupa uwezo wa kuacha mfumo mbaya wa kuishi kwenye maneno. Na mfumo huo ni maombi. Mfumo huo ni kutafakari neno. Acha kuangalia matamthilia. Baada ya kusoma neno, angalia tamthilia. Nielewa ninachosema? Umeelewa ninachosema? Umeelewa ninachosema? Wakati watoto nawapa juisi ya limao kwa mara ya kwanza, mtoto anayenipenda nilimpima. Nampa na vipi tamu? Tamu, unaona ila mtoto machozi yanataka kutoka. Usipo pita kwenye neno kwenye siku yako, labda ni Jumapili au Jumatatu, ukaingia tu kwenye tamthilia, ukaingia kazini pasipo neno la Mungu, kitu kichungu utasema kitamu. Umeelewa? Biblia imesema hivyo kwenye Mithali. Anasema waliopotoka huviita vichungu vitamu, kwa sababu neno la Mungu ndio linaweza likakupa how to perceive things. Unaweza ukatafsiri vitu kwa namna ya sahihi kwenye jamii. Kama ni tamthilia, neno la Mungu ukiwa umelisoma linaweza kukwambia hii tamthilia iko sawa, hii haiko sawa, hii inakuharibu, hii haina shida. Maneno anachosema. Dhamira yako itakuwa imekufa pasipo neno. Judgment yako, hukumu yako ya ndani ya kwamba niache hiki niambatane na hiki, itakufa pasipo neno. Msimamo wako wa kiroho utakufa, utaenda utachukuliwa na chochote kama mafuriko pasipo neno. Lakini neno ndio linakupa msimamo, neno ndio linakupa shabaha kwamba mimi ni mtu wa maono, ninaelekea hivi, njia yangu ni ya utakatifu, sio ya kila kitu. Njia yangu ni ya kutengwa na dunia. Umenielewa ninachosema? Kuna vitu vingine hautafundishwa na watu, utafundishwa na neno. Ukisoma sehemu Biblia inasema vaa mavazi ya kujistiri. Kama kweli umeliamini ile neno, utaendelea kuvaa mavazi ya uchi? Neno lina uwezo wa kufundisha kila siku na likawa msimamo maisha yako na maadili yako yakabadilika. Lakini leo tuna jamii ya ajabu sana, haina msingi wa neno. Ndio maana hata ukiambia neno anasema nabii ameongea, ananiongea sana mimi. Hajui ni Mungu anaongea naye, na Mungu amesema ukiwasikiliza au manabii unamsikiliza yeye Mungu. Inakuwa ngumu hata mtu kupokea maneno yetu kwa kuwa bado neno la Mungu halijaumbika tunalolihubiri. Hebu shika moyo wako, sema Bwana Yesu, nisaidie mimi. Nilikubali neno lako, niliishi neno lako, nijengwe kwenye mwamba. Amen.
Kila mtu anapata misukosuko kwenye maisha, lakini Yesu alisemaje? Utaishindaje misukosuko? Kwa kusimama sana mafuriko yasikuchukue, au kwa kushikilia nguzo sana? Hakusema hivyo. Misukosuko ya uchumi, ya mahusiano, misukosuko ya nini? Ya chuki za watu, misukosuko labda ya madeni au chochote kibaya, labda ni ajali imetokea. Anasema mtu aliyejenga msingi wake kwenye neno atafananishwa na mtu mwenye hekima ambaye misukosuko ya maisha inapokuja haitaweza kumchukua, kwa kuwa amejengwa kwenye msingi wa neno la Mungu ambao ndio mwamba. Sijui mnanielewa wapendwa? Ukisoma maneno makali zaidi hata kwa wazazi, wazazi hata wakichezea imani yako, Mungu ameruhusu waache. Anasema hivi, baba na mama wakiniacha, Bwana atanikaribisha kwao, kwa sababu ya neno. Yaani neno ulilopewa la wokovu, mzazi anasema acha mambo ya wokovu ni ujinga. Mwambie ulinizaa ila yupo aliyekufanya unizae. Anaitwa Mungu, ndiye ambaye ameniokoa, amenitoa ili nisiende jehanamu. So unasema niache nini? Kwa sababu ulokole unakuchanganya pombe zako mzee. Sikiliza mzee, tunaheshimiana na nitakuheshimu, maana waheshimu wazazi wako. Ila sitaheshimu usipomheshimu Mungu. Hapo tutapishana. Maana Biblia inasema nalikuja kuleta upanga si amani, ili kumfarakanisha baba na mama, mama mkwe ambaye asali nitamfarakanisha. Alisema Yesu. Alisema, ukisoma Mathayo 10, kuna watu lakini hawako tayari kusali na ndugu zao wakisema, usiende kanisa hilo, twende kwenye haka nikakwangu. Kule hakuna wokovu, kule tunakunywa na pombe, kunywa nani kidogo, zini kidogo, nani kidogo, kila kitu kidogo, fanya kidogo. Mungu amekugharimikia ukaokoka mpaka aibu ukaziacha. Alafu mtu tu anakuja maneno yake kwa sababu ni mjomba, anakupa nini? Mtaji. Anamwambia acha. Unaacha. Hujui thamani ya neno la Mungu lililozaliwa kwa njia ya wokovu. Hiyo ni neema ya neno lisiloharibika. Maneno ya wazazi yataharibika, maneno ya marafiki yataharibika, hata ya wapenzi. Umeona umehusiana nao wangapi? Wengine walichanja mpaka damu. Sasa sikuache kamwe, sikuache. Wako wapi? Walitupa kisogo wameenda, walitupa kisogo wamekwenda, wameenda. Watu ni watu tu. Utakayebaki naye salama na siku zote zikawa na maana ndani ya maisha yako ni Mungu ambaye anahusiana na wewe kwa njia ya neno. Utasemaje unahusiana na Mungu pasipo neno? Ni uongo. Leo asubuhi tumeanza maombi, tumesema ulituma neno, anatuondoa kwenye maangamizi. Maangamizi ya wachawi, maangamizi ya kijamii, maangamizi ya kila aina. Nasema Mungu anatuondoa kwenye maangamizi kwa njia ya neno. Ndio maana nabii tunampenda kwa sababu anapewa neno la Bwana. Hatumpendi nabii kwa sababu ni msomi. Hatumpendi nabii kwa sababu ndio parokia kuu. Nabii ni papa mkurukuru, ana degree zote za theolojia. Hatumpendi nabii kwa sababu ni kijana au ni mzee. Tunampenda nabii kwa sababu ana neno letu kutoka kwa Bwana. Ukisoma Yeremia 18:18 anasema nabii hatakosa neno. Hiyo ndio uzuri wa nabii. Wewe unaenda wa nabii, watu wanashangaa mpaka unaacha chakula unaenda wa nabii. Yes, ninajua neno la Bwana litanitoa, neno la Bwana litanisaidia, neno la Bwana litabadilisha, neno la Bwana litaniweka juu, neno la Bwana, neno la Bwana. Kama alivyosema Petro, sema neno, kwa kuwa umesema neno nitashusha nyavu. Lakini tulishusha hapa hatukupata kitu, ila kwa neno lako, kwa neno.
Bwana Yesu asifiwe. Sema nalipenda neno. Sema hii ni Biblia yangu, nitaisoma daima, maana inawakilisha neno kutoka kwa Bwana. Kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Ongea tena, kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Sasa Mwanzo 24:40. Mwanzo 24:40 akaniambia Bwana ambaye ananenda machoni pake atapeleka malaika wake pamoja nawe. Sema malaika wake pamoja nawe. Atafanikisha njia yako. Sema atafanikisha njia yangu. Lazima uwe na malaika wa kufanikisha njia. Tunaona huyu malaika ndiye aliyehusika kuifunga bahari baada ya bahari kugawanyika. Umeelewa? Yaani mtu anapiga maji, malaika anarudisha. Kwa kuwa ana uwezo alirudisha bahari ikarudi. Iliporudi
Wale maadui wa Israeli wa Misri wakafa. Kwa wakati anakupigania wewe, atawapiga adui zako wewe. Upo tayari? Sasa nyanyua mkono wako, kwa kuwa imani huja kwa kusikia. Umeshasikia kwamba yupo malaika anahusika na njia. Nataka uombe ombi hili kwamba Baba Mungu, kwenye hii siku ya 7/7 ninaomba ukamilishe, unipe utimilifu, unipe kuchanua upya, unipe kweli kukuona, nami nishuhudie mbele za watu. Anza kuomba, unipe kuona nami nishuhudie mbele za watu. Namuita malaika huyu, mji ufunguke upya. Kama ni mji wa Mwanza tamka, kama ni Geita tamka, kokote unakotokea. Kwa jina la Yesu, mji ufunguke upya. Maana imeandikwa kwamba wapumbavu huendea mji, wala hawajui njia ya kuendea mji. Yamkini nimekuwa mpumbavu, nimekaa muda mrefu pasipo kazi, nimekaa muda mrefu pasipo kumuona mtu sahihi wa mahusiano. Nifungulie njia, kama huyu malaika alivyotoka akaenda kumchagulia Isaka mtu wa kuhusiana naye. Nifungulie njia ya kuhusiana na mtu kwenye biashara, kwenye ndoa. Nifungulie njia ya mtu sahihi. Malaika, nenda kwenye njia yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Rabababa satatata sherebebebe seko shilalaita, juu ya wanyama wakali, juu ya mizimu inayojua njia yangu, inayofuatilia njia yangu, kila njia zilizofungwa za maisha yangu, nenda kwa neno la Bwana, kaharibu, kaharibu kila ukuta, kila ngome, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naenda kinyume na wachawi wa kanisani, wachawi wa mtaani, wa Yesu, kwa jina la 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 Yesu Kristo. La satapa, kila njia zilizofungwa funguka sasa, tena tena tena, anza fungua, fanya vita, fanya vita, roho saika petro sorosa rabasi leta.
Mstari wa 7, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Sema amina. Sema kwa jina la Yesu, kituo changu cha moyo, kituo changu cha mahusiano, cha familia, cha biashara, cha huduma, kila kituo ninachokuwepo, ninaita neema ya malaika wa kituo akanizungukie na kuniokoa na kuniokoa na kuniokoa na familia spirit, familia spirit zinazonichunga na kunimonita kila sehemu, ili niharibikiwe, ili niferi, ili nirudi nyuma, ili nikwame, ili nianguke kiroho. Kwa jina la Yesu, nenda malaika, nenda tena, kama neno la Bwana linavyosema. Hatua hii ya pili ninaichukua, ninakukabidhi, uje kwangu, njoo ufanye kituo na kuharibu ili uniokoe, na kuangamiza ili unikomboe. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi maadui wa kituo changu, toka sasa. Kituo cha mwili, toka kwa jina la Yesu. Maadui wa ugonjwa, maadui wa mauti, maadui wa ugonjwa, maadui wa mauti, maadui wa mauti, ondoka. Na amuru malaika ang'oe kila pando lililopandwa kwenye kituo cha ndoto, zile ndoto mbaya zilizoniunganisha na makafara, zilizoniunganisha na mauti na maajali na mikosi na mabaya na maangamizi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana, nenda sasa, nenda sasa, uwaondoe wale walio kwenye lango la ndoto kwa jina la Yesu, walioingia na kuharibu maisha yangu Wanaoniunganisha na majini mahaba, wanaoniunganisha na majini ya mizimu, kwa jina la Yesu, wanaoniunganisha na mashetani ya dhambi, mashetani ya mauti, mashetani ya waganga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaharibu mfumo wa pepo wanaokaa kwenye kituo cha nyumba ninayoishi, iwe nyumba ya kupanga, iwe ya kwangu, ninawaambia toka, toka kwa jina la Yesu. Mnaosababisha magomvi, mnaosababisha hasara, mnaosababisha magonjwa, mnaosababisha ajali, mnaosababisha vitu kutokwenda, mliokaa kwenye kituo, kwenye kituo, toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. Sema haleluya. Right now tunaenda hatua ya tatu. Malaika anayehusika na hatua ya tatu ni malaika wa kuamsha. Sema malaika wa kuniamsha. Sasa huyu ni malaika anayehusika na kumwamsha mtu kimafanikio.
Kumbe ipo neema ya kuamshwa kimafanikio
Tonotate piro tanana olishu benetante
na kazi kubwa iko. Lakini waamshe vijana katika Injili, waamshe wakina mama katika maombi.
goya la sahana torineta pero venanisha danina baba minde fodine sa benisa sa
Ora pasa weke sita watakatifu wamke, wachawi usingizi, usingizi, usingizi. Tunazuia utendaji wenu, tunazuia lo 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 ya maombi, lo ya maombi, lo ya maombi kwa watu wako.
benafira malasa natale solia tegonisa benise sanade konisa unaponya ukweli, unatenda ukweli, wewe ni kweli, wewe ni kweli, wasaidia ukweli, watenda ukweli, wewe ni kweli, wewe ni kweli, upo nami ni kweli, uniachi ni kweli, umeniahidi kweli, wewe ni kweli.
Wamekeshwa imekesha, wamefungwa imekesha. Waamshe Bwana, maana umeweka kitu kama watakuomba kwa kipimo, uchawi kwa kipimo, uchawi kwa kipimo. Waamshe watu wako mara bosa, malaika wa Bwana, nenda waamshe watu wako, waamshe watu wako waliokuwa wamelala katika hali ya kiroho, waamshe waone ufunuo wanaposoma neno la wazi. Tenda iko tenda limo mandala sienohonganisa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uamsho, wakaamshe watetezi wa kesi yako,
Banasada viso sovalikanasa binoni teriale teria teriale teria verinasa busori kuoramanda busana teriora basana mananesa mondusha tonidera amara tonidera misa alamana yedase feriwisha korizo unatenda ukweli, unafanya ukweli, wewe ni kweli, wewe ni kweli, unaponya ukweli, watabiri ukweli, wewe ni kweli, wewe ni kweli, ni kweli Baba yangu, ni kweli Mungu wangu, mimi nakuabudu, mimi nakuabudu Mungu wa kweli,
wakaamshwe watu wa kuinua kiuchumi, wakaamshwe, zikaamshwe fursa zote za kufanya ufanikiwe. Wazikwe wanaoua hatima yako, walazwe. Waende mbali wanaokuua, waende mbali wanaokuharibu, waende mbali wanaokuangusha, waende mbali mbali maneno kwa jina la Yesu Kristo. Utukufu unashuka. Yesu, endelea kuomba, utukufu unashuka. Naona malaika anakugusa, anawagusa watu nyumbani, anawagusa kuruza malaika huyo anapita akuamshe kimafanikio, akuamshe moyo wako ulipokata tamaa. Tena kuja kwa jina Yesu Kristo. Fursa za biashara zianze tena kuja, watu wanapata connection nzuri zianze kuja, funguo zilizopotea zipatikane. Yesu, zipatikane, zipatikane. Amsha, amsha ndani yako. Tunafanya mambo makubwa. Yesu Kristo kumilia anayeleta
unafanya kweli, unatenda ukweli, una nguvu ni kweli, rehema za kweli.
walikuzika, walikulaza kwa jina Ganzi ghafla inaingia mikono. Naona kwa sababu wachawi walitembelea hii mikono, kajiuliza this is what, hii ni nini? Sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Yeyote aliyezika mikono yako makaburini, yaani wamekuchomeka vidole ili usifanye chochote ufanikiwe. Mungu wangu anaishi. Nasema Mungu wangu anaishi sasa hivi. Mungu wangu anaishi sasa hivi. Angalia mikono yako. Angalia mikono yako sasa hivi inaenda kufunguka. Jini aliyewekwa au pepo mchafu, roho zote za kuzimu zilizo kwenye mikono yako, ile ganzi iliyokuja ghafla ikaondoka, ikamwachia chini akae pale, ili kumonita huu mwezi wa 7 uishe vibaya, mwezi wa 8 uende vibaya, kwa jina la Yesu Kristo la kwa jina la Yesu. Yes, achia hiyo mikono. Uwe mbibi na kuona mzee unamtesa huko. Haraka
Kwa jina Yesu utamwachia. Utamwachia tu. Utamwachia. Nyanyua mikono yako juu. Sio huyo tu, yuko binti mwingine, yuko binti na mwana. Mikono imezikwa. Mikono imezikwa. Nyanyua tu mikono juu. Nyanyua mikono. Jina la Yesu. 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 Mungu mkumbuke huyo mtu. Kifungo chake kiondoke. Asante. Asante kwa ajili ya nguvu. Asante kwa ajili ya uwezo. Nyanyua mikono yako juu. Tunaendelea na operation. Baba, asante. Asante kwa kuwa unafanya vitu. Unafanya vitu. Yes. Moto unaovamia na kuharibu mikataba. Oramaso korereshe tena. Bwana gonga babosha. Huyu mtu aliwahi kuona mtu anaita namna hii, anamuita kutoka mbali. Ilikuwa kama sehemu ya maji. Sijui ni ndoto, ulikuwa majini, I don't know. Lakini ilikuwa sehemu ya maji, unaona mtu anakuita. Mtu anakuita. Ufanye haraka ukiwa na shida hiyo usimame. Mtu anakuita kama sehemu ya maji.
Ni mimi baba. Siku tunamaliza kubatizwa ilikuwa siku ya pili. Alikuwepo mwanaume amechuchumaa chini ya maji yuko uchi. Anasema njoo umeniacha.
Baba, mimi nilikuwa sikumbuki, lakini yani ilikuwa ni sehemu kama vile ya ziwa, na kwenye hilo ziwa kulikuwa kuna sehemu nyingine ambayo maji yanaingia kwa kasi sana, yani kama vile watu wanaingizwa kwa kifara. Sasa tumefika pale, nikaanza kuambia, tukawa tunaambiwa tuingie, watu wakawa wanaingia, nikawa naona watu naowafahamu, nikasita, nikaambia no, mimi siwezi kuingia. Kwa sababu gani? Nikamwambia mimi baba yangu amenikataza na mama yangu, kwa hiyo mimi siwezi kuingia. Nikaondoka. Wakaambia nipe majina ya watu waliokuambia usiingie. Nikamwambia nitakupa, lakini sikuwapa. Ikaishia hivyo.
Hiyo ni malkia wa giza. Ulikuwa unataka uwe initiated. Vuta hewa. Leo utaingiwa na nguvu ya ajabu. Wanafuatilia. Na wakiwa wanafuatilia hawa utakuwa unapata wakati mgumu wa maombi. Ni kweli?
Ni kweli baba.
Yes, wakati mgumu sana wa maombi. Ni jamii iko huko kwenye maji na nguvu sana. Na kwa sababu makao ya Tanzania Ziwa Victoria ndio wanaitumia sana. Wanaitumia sana kwa sababu ya nature ya eneo. So tuko kwenye kicha enzi cha adui. Tuko kwenye kicha enzi cha adui. Vuta hewa tena. In the mighty name of Jesus Christ. Queen na influence yako. Toka kwa jina la Yesu. Toka mwachie ulimwengu wa roho. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Anza kusafiri. Achia jina lake. Achia nyota yake. Achia usichana wake. Achia. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Toka mwachie. Yes. Vuta tena hiyo. Vuta hiyo zaidi. Vuta hiyo kwa nguvu zaidi. Kwa nguvu zaidi. Kwa nguvu zaidi. Yes. You are free. You are free. Uko huru. Wewe kwa mwingine huyu. Huyu.
Akanishika kidole cha pili cha mwisho, anataka kunivalisha pete, nikadondoka chini.
Shika kidole cha pete.
Anataka kunivisha.
Jini mahaba, ondoka kwa huyo binti. Unatakiwa usalende na kuheshimu upako nilio nao. Nasema ondoka kwa huyo binti. Toa nguvu uliyoiweka. Wewe mwanaume wa kipepo, mwachie kuanzia leo. Naita moto uende mpaka kwenye nyumba yako ya kichawi, mpaka kwenye nyumba yako ya kuzimu. Makao yako yanaingiliwa mpaka umeiachia nafsi hiyo. Iachie nafsi hiyo ianze kuishi kawaida. Iachie.
Wewe mwanaume, hata uwe giant, huna nguvu mbele ya jina la Yesu. Ninakuona, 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 ninakuona. Go kwa jina la Yesu Kristo. Go kwa jina la Yesu. Nenda kwa jina la Yesu Kristo. Amen.